Hizi mareseaux sociaux tusipokuwa makini zinatutoa mu mapenzi ya Mungu, zinatutoa muwepo. Kila wakati ni kuangalia, kuko watu wenye habuyakucha njo ya kwanza kuangalia kama iko na ma message, kuangalia ma information, kuangalia hiki na hiki na kile. Yani ishakuwa addiction, yani ishakuwa Mungu mwingine, idole, idolatrie. Ima réseaux sociaux hizi. Niliulizaka mama moja, baba fulani iko wapi? Akanambia siko ku bibi yake wa pili, ku deuxième bureau yake. Nikamwambia alishaoa? Aseme ni nani? Ase internet. Yaani utaona mwanaume wala mwanamke kila saa, kila saa. Yaani hakuna tena macommunication. Maki hii kitu ilikuja kuharibisha hata bapasteur, watumishi ya Mungu, sisi wainjilisti, yani ni kila saa, kila saa. Ndio mara tunavitumikisha kunjia ya kuhubiri injili, kunjia ya communication, lakini ni chanzo cha majaribu pia hata ndani ya makuple, ndani ya majamaa, na pia ni chanzo cha watu wengi kusema mingi na kuwaziana vibaya. Unaweza andikia mtu, tuseme kwa WhatsApp, unaona inaonesha vile mistari miwili, inaweza onesha bleu, rangi ya bleu, wala inaonesha tu mistari mbili vile, kisha mtu hakujibie. Wala unamuita unaona iko en ligne, inaonesha iko en ligne, lakini hakujibie. Unaanza sema, unaanza waza mingi, unaweza sema mingi. Ndugu yangu, mtu anaweza kuwa kwenye WhatsApp wala mtu anaweza kuwa na telefoni, lakini haiko kabisa connecté. Wala tuseme si wenye tuko mara ku diaspora, mara tuko na connexion internet kila saa, yani iko illimité, uwe kunyumba uwe mkazi, ukifungula tu telefone uko na internet kila mahali. Lakini sio kwamba juu niko kwa internet ndio unaweza ukaniita saa unataka gisi unapenda, wala ukiniita wala ukiniandikia si inaonesha bleu sijibie, unaanza waza vya mingi mingi. Hapana. Na kuna hata watu wamoja wanajiruhusu kuita mtu directement ku video. Unaita mtu ku video na mara hamuna hata uhusiano ya karibu, haujui kama amelala, kama havai, kama iko je, unamuita directement ku video. Jameni, tuko na vitu mingi sana ya kurekebisha na ya kujifunza. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, tuwe makini, tufanye angalisho, tusitoke mu mapenzi ya Mungu, tusitoke mu mapenzi ya Mungu juu ya vitu bingi bingi. Hii nayo shetani ametutendea kwa akili. Tusipokuwa makini tutapoteza vya mingi. Mungu atubariki.